Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani.
Mimi mpaka sasa hivi kila nikipiga mahesabu, nikitoa, nikigawanya, nikijumlisha, nikizidisha, sijui nikifanya nini, sijui Benja yani yale maisha kayapataje.
Sasa wewe unafikiri babako anafanya shughuli gani? Lakini hebu tuambizane ukweli mwanangu, wewe labda kuna kitu unafahamu.
Lakini yani wao wachezaji wa Simba wanafanya mazoezi, iwe ni mashetani wekundu Manchester, yani ile pap wakimaliza tu, yani inapigwa mechi.
Yaani unakuja kwangu kwa appointment kwa sababu Benja uliokuwa umemzoea sio yule wa kipindi kile.
Mimi masuala ya matusi sipendi. Sawa? Unakuja nyumbani kwangu alafu bado unaendelea kunitukana. Unatukana mimi inamaanisha nini? Yaani mimi nikija kukuja nyumbani kwako mpaka unitukane?
Unajua wewe sio mwanangu. Nimekutukana wapi?
Si umesema hapo hiyo hiyo nanilio.
Nimesemaje?
Mama, naomba upitie hapa.
Ah, subiri. Ngoja kwambie mimi naondoka baba.
Pita hapa.
Unafikiri siondoki?
Pita hapa.
Naondoka mimi.
Mimi nibadilishe nyumba nije kwako na wewe kwa nitoe taarifa, nitatoa taarifa. Ndio maana naona sasa hivi mambo sio mabaya. Kweli eh?
Umeona eh?
Eh, umefaa na wewe unavaa makoti sahihi.
Ukiwa na pesa,
Na yeye nywele yako umetia kalikiti, si ndio?
ukiwa na pesa kila kitu kinabadilika.
Eh. Eh?
Kila kitu kinabadilika. Mfano wewe, kuna Wamasai wenzako huwa wanalala katika mazizi ya ng'ombe huko.
Inabadilika eh?
Wengine walinzi, eh?
Eh. Eh. Unafuata
Wanavaa haya mashuka. Ukikaa katika nyumba kama hii Masai lazima uelimike.
Unafuata utishaje na mimi?
Vaa t-shirt na jeans upendeze, eh?
Wewe ndio hiyo umekuja hapa au ni nyingine?
Wewe rafiki yangu na matatizo.
Eh?
Mimi nimekuja hapa kukwambia.
Eh.
Saizi maisha yangu ni mazuri.
Nashukuru.
Sio kama kipindi kile.
Asante sana, nashukuru kwa hilo.
Umenielewa eh?
Eh.
Kama kutakuwa kuna shida ndogo ndogo, eh? Vitu vya hapa na pale, niambie nikusaidie. Hakuna ubaya.
Yaani etu wewe Benja unisaidie mimi?
Ndio.
Au mimi nikusaidie wewe?
Mimi unisaidie wewe.
Kama ni mwendeni huyo.
Mimi unisaidie wewe. Wewe utakuwa umechanganyikiwa wewe. Unaweza kumsaidia Benja wewe?
Usijidanganye.
Unaweza kunisaidia mimi wewe?
Haya, mimi nashukuru, nashukuru.
Utafananisha maisha nayoishi mimi? Gari yangu ninayotembelea unajua thamani yake? Unajua bei ya nyumba ambayo nimenunulia nyumba yangu? Unajua nina mali kiasi gani? Wewe Masai ni Masai tu. Kamwe Masai hawezi kufanisha na mimi. Yaani siku zote Masai ni Masai. Na ishara ya Masai anavaa mashuka kama haya.
Eh.
Unatembea na lungu, ujiamini kwako, nyumbani kwako, hivi vitu vya nini vya kipumbavu hivi? Masuala ya mila weka nyumbani kwenu huko Longido sijui wapi mzee.
Eh.
Eh? Hata mimi nimetoka Mbeya nimebadilika.
Eh.
Niko vizuri. Kwanza watu wa Mbeya sio washamba.
Tayari?
Tuko vizuri.
Basi naomba ukwende.
Eh.
Si ndio umemaliza? Naomba ukwende. Eh, nenda, nenda. Si umeshamaliza taratibu yako, umekuja kunisomea hapa risala. Haya, nashukuru, nashukuru, nashukuru kwa risala.
Haya, sawa, usinifukuze. Usinifukuze. Wewe si rafiki yangu? Kuja kukusalimia kuna ubaya? Eh?
Na shukuru, nenda, tumeshasameheana, si ndio? Nashukuru sana.
Haya, poa.
Haya.
Siku njema.
Barikiwa sana. Reja. Naweza kuvaa makoti na wewe. Safi sana. Ndio mjini hapa, lazima uchangamshe akili yako.
Maisha yamebadilika ndani sijui ya siku ngapi. Ana bonge la mjengo. Ana hela. Hivyo unazijua hela eh? Ana hela. Ana hiyo gari. Mimi mwenyewe mwenzangu nilikaa haya maisha vipi? Nikatamani hata nimwombe mwenzangu, wewe hizo hela umetolea wapi na nini eh?
Sasa basi umuulize kazipataje pataje.
Eh.
Kwanza subiri. Hivi wewe ulishaona mtu analala maskini anaamka tajiri? Vivian, usitanie bwana.
Unaye. Wewe baki hivyo hivyo.
Kwa hiyo ni ghafla tu binifu hela hizi hapa.
Nimechanganyikiwa.
Mimi naomba unionyeshe wewe shemeji yako maanake si sifa hizo unazomwagia.
Tamuweza shoga yangu, anapenda wanawake weupe.
Basi
Lakini ndo hivyo shoga yangu, yani hivi unajua we mwenyewe unashangaa, yani unajiuliza hivi huyu imekuwa kuwaje?
yani kwa alikuwa maskini kabisa, ana kitu pangu pakavu.
Eh. Yani mimi ningekuwa mpiga picha, Ningekuwa nimempiga picha kipindi hicho, afu nikampiga picha na kipindi hicho, afu nikakuletea nikakuwekea pa. Huyu ndo huyu, huku ndo huyu.
Yaani tofauti tambi na mboga ya majani.
Kwa hiyo vipi shoga yangu? Basi fanya mpango niunganishie.
Wewe naye ushaamba unapenda wanawake weupe. Uunganishwe wewe vipi shoga yangu? Nipe namba. Nipe namba mama.
Binti mlokole leo.
Nipe namba. Usinifanyie hivyo, mimi rafiki yako ujue.
Mimi nilikuwa natoa taarifa. Nilikuwa nawapa taarifa tu.
Sasa ili iweje kutiana tamaa saa hizi?
Yaani ingewezekana shoga yangu tungeenda tukauliza imekuwaje kuwaje ili sina sisi tukapita hiyo kona. Lakini sasa ndo yashakuwa yakuwa.
Hilo gauni uliovaa leo kubwa hilo.
Jamani. Si limenikaa kabisa.
Kama kibenteni.
Alafu toka hapa.
Toka hapa.
Mwanaume kwanza.
Sema.
Sitaki utani wako.
Nawe acha kunitania kuanzia leo. Si upendi utani? Na usinitanie.
Wewe mwanaume afu unakataa utani. Mimi nakutania usinitanie. Nikwambie kitu.
Niambie.
Si nikaenda kwa Palalai.
Ulienda kwa Kapalalai?
Yeah.
Ilikuwaje?
Usibadilike sasa. Nimeenda kumkejeli. Nataka nimwambie jinsi gani sasa hivi tunaishi, kila kitu tunajua. Alafu nilivyopendeza. Nimefika kule eti anashangaa. Hivi wewe ndo ile Recho yangu kweli? Nikamwambia ha, huo sio Recho wako. Huu ni Recho wa mtu mwingine. Kweli kweli kweli. Anaanza kuongea eti mara oh, naomba turudiane, nisamee sijui nini. Nikamwambia we, nikishatema Big G sirudishi mdomoni. Hapa ndo mwisho wa leo, nishafika huko nilikotoka. Kwa hiyo tuendelea kushangaa shangaa tu, na ukiona vinapendeza ujue vinalipiwa, vinagharamiwa baba. Limemshukaje?
Kaka mambo.
Poa, mambo.
Poa, samahani nikuhudumie nini?
Ha?
Nikusaidie nini?
Kaa basi kwanza tuongee na. Kaa basi tuongee kwanza. Mambo.
Nikusaidie nini? Poa.
Uko poa? Niambie.
Poa.
Shwari. Vipi, unaitwa nani wewe?
Naitwa Lisa.
Lisa. Ah, umependeza. You're so beautiful. Mzuri. Yeah. Ehe, niambie kuna chakula gani hapa?
Hapa tuna wali maini, tuna wali nyama, tuna chips kuku, tuna ndizi, mishkaki, yani kila kitu.
Wewe unapenda mimi nile chakula gani?
Nikamwambia nilivyokuwa nakaa kwako ulishindwa kunipendezesha. Sasa hivi unaona napendeza, unanitaka. Inahusu? Eti haihusu husu Recho, mpaka anapiga magoti. Nikamwambia niache niondoke, niache niondoke, eti si naomba sijui nisameheni, wote mnisamee wewe na mpenzi wako. Nikamwambia unamjua mpenzi wangu? Unamjua? Kwa hiyo sitaki kuombaomba msamaha hapa, mimi ndo naondoka. Umeshindwa kunipa biashara nifanye kwa uhuru, umeshindwa kuniheshimu, unanipiga kila siku, naondoka na unioni tena. Ameliaje? Sijawahi kuona ule Masai analia jamani, alilia. Mimi huyo pia nikaondoka.
Wewe ngoja kwanza. Na wewe naye kakuda wewe ulienda kufanya nini sasa kule?
Nenda kumuonesha jinsi nilivyokuwa sasa hivi. He?
Kwamba mambo mazuri umependeza.
Ndo maana yake, ndo maana yake.
Sasa Masai wa watu kulia wewe unajisikia vizuri?
Naye alie siku moja. Kila siku alikuwa ananilizaliza tu, ananilizaliza mimi tu. Nafikiri nilikuwa napenda.
Hajaomba naomba nisamehe.
Sasa nimekwambia alikuwa anaomba msamaha, yaani ungemuona wewe.
Lakini sasa wakati huu saizi hawezi kukupata. Kwa sababu siku zote mwanamke anataka matunzo, unatakiwa muendo vizuri, eh? Umtengenezee mazingira. Mwanamke ni mtu ambaye hapendi misukosuko hapa na pale. Nafikiri sasa anataka kukupata.
Mimi tena.
Yaani wewe, yani kwenye chakula. Yaani wewe labda unapenda yani ule chakula gani ambacho unajua hata mimi mwenyewe nikila kabisa nitaenjoy, nitafurahi kabisa.
Kila mtu ana choice yake.
Nahitaji chakula kizuri kama wewe. You're so beautiful. Mzuri.
Thank you.
Eh? Wache, thank you. Yaani wewe bwana naye mbaya.
Bwana, basi niambie unataka nini nikuletee.
Eh? Wewe chakula gani chagulie basi na wewe mtoto? Mashauzi mengi. Wewe Simba nini?
Kwa mimi nikuchagulie chochote.
Wewe Simba wewe.
Ulijuaje? Nikuchagulie chochote?
Chakula gani kizuri?
Vyote vizuri, ndio maana nikakutajia vyote. Kwa hiyo ndizi tena hapa zipo.
Kuna ndizi za Bukoba. Naomba ndizi za Bukoba na nyama.
Nyama gani, ya mbuzi, ya ng'ombe au nyama nini?
Lakini wakati unaleta chakula, kwa nini umeamua kufanya hii kazi ya baa wewe? Mbona mzuri sana wewe? Yaani umenivutia.
Mie
Nimekuelewa. Niletee chakula basi.
dakika 5.
Milioni 1.5. Hata vile vidogodogo.
150,000.
Vile vidogodogo.
105,000.
Kwa hiyo kwenye upande wa usalama kwenye hii compound vipi?
Yaani mume wangu, hapa kuna usalama wa hali ya juu. Na ile mijibo jamani.
Sasa hebu Sandra, hebu niambie kitu kimoja mke wangu. Hii nyumba wewe ulinunua lini? Maanake nyumba ni nzuri, ina garden, sehemu ya kupumzika kama hivi.
Hii Galton sijanunua. Sema muda mrefu sana nilivyoachana na mume wangu wa zamani, mtalaka wangu
Sema mtaraka wako. Maanake mume wako ni mimi. Mume wako ni mimi.
chawivu, mtalaka wangu.
Mume wako ni mimi. Yule sema mtaraka sawa.
Okay, mtalaka wangu. Kwa hiyo tukawa kana alinipatia hii nyumba yeye. Kwa hiyo kila kitu ni jina langu, kwa hiyo ondoa hofu. Kwa hapa ndo nyumbani kwetu.
Maana yake unaweza ukashangaa tunaingia humu ndani ya siku mbili tatu unashangaa mara yenyewe inafanywa mnada kama ile ya kule ya pale awali. Na katika vitu vyote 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 hapa duniani, kitu ambacho sitokisahau kabisa ni kitendo cha ile nyumba yetu kuuzwa kwa mnada. Yaani huwa nikiwaza na huwa nikikumbuka naumia sana.
Galton mume wangu, yalopita amepita. Inaumiza, lakini tutafanyaje? Tumshukuru Mungu tu tushapata makazi mapya kama haya.
Niliipenda sana ile nyumba, ndio maana nazungumza hivi.
Natambua, najua.
Lakini just want to say thank you.
Mpaka sasa mimi kitanda siki hapa mke wangu, pana kama hujielewi elewi wewe.
Tunalala wapi?
Umezuzuka wewe, umezuzuka. Eh?
Sikiliza nikwambie.
Umezuzuka mke wangu.
Mimi sio zuzu, wewe ndo zuzu, umeelewa?
Zuzu ni mzuzu wa ndizi kule kwetu Mbeya tunasema mzuzu. Eh?
Yaani wewe umeelewa, lakini wewe unaongea ongea sana.
Mimi sio bubu wewe.
Bwana tulale.
Umlalie nani? Lala kitanda hicho hapo wewe. Acha kuleta ngebe. Usijaribu kunywa pombe kwa wale. Ushaangusha 50 zako? Lala hapo. Kubisha na mimi. Usingizi umenishika lakini. Usingizi sio mchezo. Acha mke wangu, mke wangu.
Ndio hivyo Dr. Robin, yani sielewi kwa nini matatizo kila siku. Abe? Dr. Robin, nakwambia hivi, pembeni mwa mshono wangu kuna kitu sikielewi na sijui ni kwa sababu gani. Ndiyo nakuelewa. Lazima niwe na hofu dokta. Ndiyo. Lakini Robin, nisikilize nikwambie, sawa? Mimi ndiyo nakusikia. Ehe, ndio maana nakwambiaje? Kila hali ehe, nakwambiaje, kila hali ni inaonikuta lazima niwe ninakutaarifu wewe. Ninajisikia vibaya pembeni hapa kwenye mshono. Nafanya mazoezi ndio. Kwa nini hali inajirudia sasa dokta? Ndio maana napata wasiwasi. Nafanya mazoezi, sio kama sifanyi, nafanya mazoezi. Lakini kwa nini yani siko sawa, hii hali inaniumiza sana dokta. Ndio. Nakusikia vizuri.
Benja, wewe ndio umesababisha yote haya. Jana nakwambia pombe, acha kunywa pombe, acha kunywa pombe, nasema tunywe tunywe, tuko nyumbani kwetu. Nakwambia basi tulale hapa. Hao tusilale hapa, unang'ang'ana unang'ang'ana unang'ang'ana, tumeenda kulala chumbani. Hata tumeshavunja mashati sasa hivi.
Mke wangu, huu sio muda wa kulaumiana. Huu ni muda wa kuambizana ukweli. Kama ulijua mimi nimelewa, kwa nini wewe usiniambie? Kwa nini usiseme ukweli wewe? Mimi si nilikuwa nimelewa, mbona hujaniambia? Hujakumbusha na unajua kila kitu.
Hivi wewe mtu alielewa anaambilika? Nilikwambia mara ngapi nilikuwa nakuimbia hapa, Benja tusiende juu, tulale hapa hapa, tusije tukavunje mashati. Umeng'ang'ania, twende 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 twende. Mimi ningefanyaje? Na mimi si umenyosha pombe?
Hivi mke wangu, inawezekana vipi tukalala nje mbali na kitanda chetu? Mbali na chumba chetu?
Sio nje, tungelala hata hapa sebleni. Si nimekwambia tulale hata hapa sebleni, ukawa mbishi.
Kosa ni kwamba kwa sababu tumelala kitandani. Wewe mbona hujasema tusilale kitandani? Na unajua kabisa mimi nilikuwa nimelewa ndio. Mbona hujaniambia? Ah. Sitaki kunichanganya mke wangu. Kama jambo tumeshaharibu, tumeshaharibu. Wewe unachofoka ni kitu gani hapa?
Nachofuka wewe sio mtu ambaye unasikiza au unaelewa. Jana nimekwambia tusinywe pombe sana, ukawa unaendelea kunywa.
Robin, hapana. Naumia ndio maana ndio. Huu mshono hapa unanivuta Robin, nikikwambia huwezi kuamini. Yaani unaniuma kiasi kwamba yani sielewi ni kwa sababu gani. Hata sio utanisaidia. Haya, poa, tutaongea baadaye.
Dada, mshahara umefanyaje tena?
Na mdogo wangu. Yaani tokea jana usiku mzima sikuweza kulala vizuri. Yaani kunanivuta, yaani unanivuta sana. Nashindwa hata sina hata raha.
Sasa mbona hujaniambia toka jana unaumwa? Ukifa humo ndani nani anajua?
Na sipendagi sana niwe ninakupa mawazo, mambo yangu yani sipendi.
Ndiyo, upande kunipa mawazo. Mimi humu ndani tunaishi wawili tu. Yule ni mmeo, huwezi kumwambia vitu vyako. Mimi ndo mdogo wako, ndo dada yako, ndo kama mama yako.
Na sijakataa, lakini inafikia sio kila jambo niwe ninakutaarifu. Wewe pia ni binadamu, lazima uwe na wasiwasi. Ndio maana hata mambo mengine huwa napenda tu niweke mwenyewe.
Ndio sasa hayo mambo ya muhimu dada. Ukija kuzimia humu ndani.
Lakini usijali, nishaongea na dokta. Kashanielekeza jinsi ya kufanya. Kwa hiyo usijali mdogo wangu.
Aliyekuwa anamiminia nani? Wewe sikuwa unamiminia pombe.
Nimekumimina mara moja, wewe ndio umemimina sana.
Yaani mke wangu unajua kabisa tunaenda kulala kitandani, unatoaje tunaenda kulala kitandani? Mimi nilikuwa nimelewa. Hukusema. Kwani usiseme wewe? Wewe unataka kunichanganya hapa na wewe, si ndio?
Wewe ndio unanichanganya.
Yes, hello? Naam, ndio Mr. Benja ndio anaongea. Unasema? Duka langu mnavunja? Duka langu wamevunja? Oh Mungu wangu, nani kavunja duka sasa? Watu wa barabara? Ha.
Wewe Benja, kuna tatizo gani?
Mke wangu wamevunja duka. Ha. Kwa nini wavunje duka? Watu wa barabara wamevunja duka. Kwa nini wavunja duka?
Umekata bima?
Hapana, bima sikukata mke wangu. Lakini kuto kukata bima haimaanishi kwamba ndio wavunje duka. Kwa nini wavunje duka? Hey. Hey.
Matatizo ndo ashaanza.
Au wewe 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 wewe. Yaani uko vizuri mtoto wa kike. Umetulia kabisa. Na nakwambia hivi, yani mimi nimezunguka nchi nyingi. Tinka shanganga inaka na nkaiwe. Yaani sijaona mtoto kama wewe. Eh? Umekaa vizuri. Yaani kishepu. Eh. Au mbwa eh. Au mbwa achana nao, mbwa wako bandani huko. Ehe. Au niko nyumbani sasa hapa mbwa anapiga piga kelele. Ila ungekuwepo ungekuona hapa misosi mitamu mitamu. Yaani we mtoto we unanichanganya. Unanichanganya. Eh. Yaani hapa mwili mpaka unasimuka yani. Eh? Yaani mwili unasimuka. Ila sasa sikia nikwambie kitu kimoja Lisa. Yaani wewe umeishi Bongo kwa bahati mbaya yani. Yaani Tanzania ni bahati mbaya ni kuishi Tanzania. Nitakiwa ishi America, South Africa, Switzerland, Sweden. Lakini nitakupeleka huko. Kwa sababu uko na chuma cha reli gari tonia kama niko mungemu. You quiet. Mbwa anapiga piga kelele.
Nimekutana na Benja, sikuamini macho yangu nilichokiona kwa Benja jana.
Kama hakujui alivyokupotezea. Yaani watu wakishapata hela mama.
Ai.
Hey.
Hey.
Ehe eh.
Yaani sio kwamba kanipotezea, na laiti kama angeniona kwamba mimi na yeye tumeonana angekimbia. Nadhani kama yuko timamu. Lakini unajua Benja kafilisika na kiatu huko blue huko njano.
We.
Huyu
Ngoja kwanza aliweke huku maana yake mchelewaji
Ah, mama, hiyo rudisha tu, haina shida
Lisa.
Ah, ukiondoka mimi shemeji nitakupa.
bwana.
Ah, haya bwana.
Mami, alafu nitajua kitu ya kufanya.
Shemeji chukua basi kwanza.
Eka hapo tu kwa meza mama.
Weka tu hapa.
Mimi nashindwa kuelewa mwenzio. Hichi kidole changu ambacho kila siku ninakiuguza, kila leo lazima nikiuguza, lakini
Kwa hiyo
Kina nini?
kimefunga tena.
Nini? Nini? Eh? Nini?
Yaani mume wangu nikikuchekesha ni vitu ambavyo tena havina hata maana.
Kaka, utakuja kuvunja miguu vipi?
Mbona piga kelele hivi? Nini shida? Umeanguka?
Chura huyo mume wangu.
Siri za familia. Siri za familia. Siri za familia. Humu duniani kuna siri